Secretary wa matanga na mazishi. Ni mimi chairman wako wa matanga na mazishi. Nimekupigia kukuambia kwamba mimi sijafurahishwa na vitendo vyako. Kila wakati tukienda kwa matanga ama kwa mazishi, mimi sijakuwa nikifurahia sana. Kuna hujuma huo unanifanyia yenye inabidi sasa kuanzia leo ikome kabisa. Unajua mimi watu wananipenda kwa sababu nafanya matanga na mazishi inaenda smoothly. Hata kuna kijana mwingine aliniambia kwa mazishi yake ni make sure pia nimeorganize kila kitu imeenda sawa sawa. Sawa sawa. Sasa juzi venye tumekuwa kwa matanga, na hii ni mtindo yenye nimekuwa nikiobserve, si ati ni juzi tu peke yake, hapana. Sasa juzi, unajua mimi kama chairman lazima nilindwe vizuri kwa sababu nafanya kazi mzuri. Nikapewa kuku kubwa na nyama kubwa. Lakini venye walikuwa wanaombea chakula, wewe nikakuona tu venye uliswitch sahani yangu, ukanipea sahani yako ambayo iko na chakula kidogo. Hiyo kitu iliniuma sana, iliniuma sana. Unanifanyaje? Unajua, niko na hasira, hata nimechukua muda kukupigia kwa sababu ni hasira tu inanichemka tu kwa mwili. Hata si unakumbuka tukitoka hapo kwa matanga, sikuwa nakuongelesha. Si ujiulize ni kwa nini? Ni hiyo hiyo tu chakula ndio ilinifanya mimi nikukasirikie. Na nimekuwa nikiona, nikiona, nikaona maybe utabadilisha, lakini ni kama ni mwenendo. Sasa kuanzia leo nimesema hivi. Sitakuwa nafunga macho wakati wanaombea chakula. Yes, sitakuwa nafunga macho. Na in case ujaribu kufanya kitendo kama hicho, my friend, tutaanza vita hapo vibaya sana, mimi na wewe. Hata kama ni kwa matanga ama mazishi, sitataka kujua. Mimi nafanya kazi mzuri, lakini sasa wewe kujaribu kunitendea kiunyama, no, no, ikome kabisa. So hiyo tu ndio kitu kwa nataka kukuambia. Tafadhali tuheshimiane kwenye inafika kwa chakula. Kwa chakula hapo mimi sina urafiki na wewe. Mambo ingine ni sawa, lakini si kwa chakula. Halo? Halo?